Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Basi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na kwa nguvu zake, basi kurejea nchini Tanzania pia na kuweza kuendelea na masomo yangu na vipindi vyangu kila siku tunavyovipata umuhimu katika mtandao wetu. Basi kama ndiyo mara ya kwanza, basi ninaomba uweze kusubscribe channel yangu hapo ili uweze kuungana na masomo yangu na vipindi vyangu. Basi naomba msubscribe, mliki na kushairi na wenzenu. Basi moja kwa moja tunaweza kuungana na kuendelea na masomo yangu. Unaweza ukafika pia ofisini zangu zifuatazo. Ofisi maeneo ya National jijini Mwanza, kanda ya Ziwa na ofisi hapo. Pia nina ofisi nchini Kenya maeneo ya Nakuru pale stage, basi nina ofisi pia pale, lakini pia nina ofisi maeneo ya jijini Dar es Salaam maeneo ya Banana. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu leo tunakutana katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali. Leo utaona pia nimekuletea mishumaa, lakini vipindi vya nyuma nishazungumzia mishumaa. Ina mambo makubwa sana, ni elimu kubwa sana mtazamaji au msikilizaji. Mishumaa inafanya kazi kubwa, inaita viumbe wa kila aina. Mishumaa inatibu, mishumaa inaleta mali, mishumaa inaleta pesa ukiitumia ipasavyo. Sasa kama ulikuwa amini imani hizi, basi endelea kuamini na endelea kufanyia majaribio, utaona maajabu makubwa sana. Mfano mshumaa wa blue. Blue nimeweza kufundishwa na viumbe ambavyo niko navyo. Mshumaa wa blue ni mshumaa wa baraka kubwa sana. Hebu fanya zoezi hili kila Alhamisi, anza kuchoma mshumaa wako wa blue, nuia maneno yako unavyotaka. Uchome asubuhi unapoamka kabla jua halijachomoza. Endelea kuuchoma kuanzia siku ndani ya siku 7, alafu unanuia masuala yako na kazi zako, alafu uone matokeo yake utakayoyaona. Huo ni maajabu ya mshumaa wa blue. Pia mshumaa wa blue unaweza ukauminyaminya, ukawaunga, ukatia kwenye maji yako ukaoga. Unasema mambo yangu nataka yawe kama bahari, yawe mazuri, ning'ariwe masuala yangu ya yote ya nyota, kila kitu, basi mambo yatanyoka vizuri vizuri sana. Pia mshumaa huo una maajabu makubwa mengi ya unaingia katika masuala ya kinyota. Basi nikijaliwa Mwenyezi Mungu kupata muda pia nitaelezea elimu kubwa. Naingia katika mshumaa mwekundu. Mshumaa mwekundu una matumizi mengi, unatumika kuita viumbe pia, unatumika kutibu mgonjwa kwa wale ambao mko Ulaya, mna matatizo. Mshumaa mwekundu ukiuandaa ndugu yangu ukapata na sindano na uzi, basi nina uwezo wa kukutibu hata ukiwa wapi katika hii dunia na ukapona. Hata kama una jini gani, umefanyiwa uchawi gani, basi wewe kinachotakiwa ni kuandaa mshumaa mwekundu tu. Unaona uwezi kufika kwangu au una hela ya kufika au ni mbali, basi mshumaa mwekundu una uwezo wa kukutibu na sindano kwa matumizi maalum. Elimu ya kutibu mtu akiwa mbali kutumia mshumaa mwekundu na sindano na uzi, ukatibiwa na ukapona na mkaa. Hivyo vitu ni hatari sana ndugu yangu msikilizaji. Sasa mshumaa mwekundu usikilize vizuri matumizi yake, unatumika kumuita mpenzi, Mtu akikukimbia basi unachukua biki yako, unachukua makapeni au unachukua sindano, unaandika jina la mlengwa, basi fulani fulani bini fulani, basi unauchoma siku ya Ijumaa na ukinuia unavyotaka mpaka uishe, alafu unavuta fikira zake, alafu kipindi unauchoma basi unasoma alfabeti za Kiarabu, alifu, b, t na kuendelea, basi utaona maajabu mengine makubwa sana. Pia mshumaa mwekundu unapendwa na viumbe, unafungua mageti. Kuna geti ya vinavyoonekana na visivyoonekana, yani ukataka kuona viumbe, viumbe maana majini, basi mshumaa mwekundu ni kiboko yao na ni mzuri sana katika matumizi ya namna hiyo. Pia Ni mzuri kumpigia adui mshumaa huo. Basi nitakachowaomba muendelee kufuatilia masomo yangu, nitawaleteeni elimu vizuri zingine zaidi ya hizi na kuwafundisheni njia za kujitibu watu walio mbali, nchi mbalimbali, mikoa mbalimbali. Wewe kama una mgonjwa wako usisumbuke, huko huko anatibiwa anapona kwa uwezo uliojaliwa Mwenyezi Mungu. Basi kuna viumbe unavitumia kumtibu mgonjwa akiwa mbali kwa kutumia mishumaa hiyo mwekundu sana sana iliyowaleteni. Basi endelee kusubscribe channel yangu. Pia unaweza kufika ofisini kwangu, namba zangu ni zile zile za simu hazibadiliki. Unapiga alama ya kujumlisha 2255745382890. Pia unaweza ukapiga namba nyingine alama ya kujumlisha 255657861428. Pia unaweza ukapiga namba nyingine alama ya kujumlisha 2547179799806, namba ya Safaricom ya nchini Kenya. Namba hizo zote zinapatikana WhatsApp na Imo. Basi Mwenyezi Mungu awabariki, muendelee kunifuatilia. Shukrani.